Okay, nimekupigia wakili msomi Munisi kutaka kupata ufafanuzi wa kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii hasa kikimhusisha yule ndugu anaonekana pale kwenye Mahakama Kuu kutokana na nature ya ile kesi, lakini utaniwekea vizuri hiyo zaidi. Kitaalamu ikoje? Yaani ni wakati gani mtu anaweza kutafsiriwa amefanya vurugu mahakamani kama ambavyo tayari watu wameanza kusema hivyo, na inathibitikaje na ni nani mwenye mamlaka ya kushitaki kama ni kesi ama ni nini? Tungependa utupitishe hapo sheria inavyosema.
Okay, nashukuru sana Korumba. Kwanza ni Mahakama Kuu kwa sababu anayosikiliza ili shauri ni majaji.
Yeah.
Kwa hiyo anaye preside ndo anaamua nature ya mahakama. Kwa hiyo ni shauri lipo mbele ya majaji, kwa hiyo ni Mahakama Kuu.
Okay.
Kitendo kile kuna sheria ya Penal Code kama ambavyo imefanyiwa marekebisho 2023. Kuna kifungu cha 114 cha sheria hiyo kime itemize vitendo ambavyo vinaweza kutafsiriwa kama ni contempt of court. Kuna kosa ambalo tunaliita ni contempt of court au kuidharau mahakama, sijui kama ni Kiswahili rasmi sana hicho.
Yeah.
Kwa hiyo kuna mambo mengi pale ambayo yamekuwa itemized kwenye kifungu cha 114 kifungu kidogo cha kwanza, na kuna paragraphs nyingi pale zinazoonyesha ni matendo gani ukiyafanya yanaweza yakatafsiriwa kwamba umeidharau mahakama. Na item ya kwanza kwenye paragraph A inaelezea pale ambapo upo katika viunga vya mahakama au upo mahakamani ukafanya kitendo kwa matamshi au kwa matendo ambacho kitatafsiriwa kwamba ni dharau kwa mahakama. Hiyo ni moja ya vitu ambavyo unaweza ukajikuta umeingia matatizoni kwa contempt. Lakini kuna item D ambayo inaelezea kufanya disturbance yoyote, usumbufu wowote ambao unaweza uka obstruct waheshimiwa kutekeleza majukumu yao. Lakini pia kuna kitendo ambacho kinaelezea ukifanya jambo ambalo litatafsiriwa kwamba una prejudice, prejudice Kiswahili chake kizuri sijui ni nini, lakini ni kama unawafanya wale watoa haki
Unatoa maamuzi, unatoa hukumu kabla ya hukumu.
waonekane kama wanatoa maamuzi kwa influence na vitu kama hivyo. Sasa kwa huyu bwana ambaye yeye alienda pale na kuwaeleza waheshimiwa majaji kwamba yeye ameonyeshwa kwamba huyu mtu inabidi aachiwe, ina maana ni kwamba alikuwa anaingilia majukumu ya majaji, lakini pia anaingilia majukumu ya mawakili wa jamhuri ambao wanaendesha hii kesi, lakini pia anaingilia majukumu ya Lissu ambaye naye ana haki ya kusimama na kujitetea mpaka maamuzi yatakapotoka, kwa sababu kwa mujibu wa ibara ya 107 A ya katiba yetu ni mahakama tu ndio chombo pekee ambacho kina mandate ya kutoa haki. Kwa hiyo anapokuja mtu sasa na kusema kuna namna nyingine yeye ameonyeshwa kwamba mtu huyo anapaswa kuachiwa, inaweza ikatafsiriwa sasa kama unaiingilia mahakama katika utekelezaji wa majukumu yake au unasababisha usumbufu, disturbance, katika mahakama kutekeleza majukumu yake. Sasa kitendo hiki kwa mujibu wa sheria ni contempt, na ndio maana nadhani sijaona kama majaji walichukua hatua gani pale, lakini wao wenyewe wana uwezo wa kumheld liable kwa contempt, kwa sababu kitendo kile anakifanya mbele yao na matokeo yake ni kifungo cha miezi 6 jela, au kwa mujibu wa marekebisho ya sheria yetu ya sasa hivi ni anapaswa kulipa, anaweza akalipa faini ya shilingi 100,000. Kabla ya marekebisho huko nyuma ilikuwa ni shilingi 500 kwa contempt, lakini kwa mabadiliko haya ya sheria sasa hivi faini yake ni 100,000. Lakini nafikiri mahakama haikufika kwenye kumprosecute na kumheld guilty kwa kosa la contempt, kwa sababu nimeona amebebwa tu na maafande wale wakamtoa nje. Lakini unapofanya kitendo cha namna hiyo mahakamani na ukaonywa ukaendelea, basi Hilo kosa lipo kisheria kabisa na unaweza ukatiwa hatiani.
Umezungumzia hapo prosecution haijafanyika, yani hawaja fata zile hatua za umeongea kwa Kiingereza, naweza kuta mimi naelewa, lakini kwa wale ambao wanatusikiliza, kwa nini umetumia hiyo lugha au una maana gani kusema kwamba mahakama haikufikia kwenye hatua ya kufanya hicho ambacho ulikifanya? Sasa iweke kwa Kiswahili ili watu waelewe, na kama mahakama haijachukua hiyo hatua sasa, je, inaweza kuwa imeishia hapo au kuna wakati mahakama inaweza ikachukua hatua au polisi sasa waliomkamata wana uwezo wa kuchukua hiyo hatua ambayo umeizungumza kwa Kiingereza hapa?
Polisi kwa nimesema mahakama haijafika kwenye contempt kwa sababu angepanda kizimbani pale pale angesomewa shtaka kwamba ameidharau mahakama kwa mujibu wa kifungu fulani, na procedure zingine za kimahakama zingeendelea mpaka apatwe na hatia, na pia angepewa haki ya kusikilizwa mpaka apatwe na hatia ndo tufikie kwenye maamuzi sasa ya kusema kwamba huyu mtu amepatikana na hatia ya kuidharau mahakama, ama afungwe miezi 6 au alipe hiyo faini ya 100,000 au vyote kwa pamoja. Kwa hiyo kwa nature ya kilichotokea pale, nafikiri mahakama ikufika kwenye hatua hiyo ya kumhukumu kwa contempt. Nafikiri tu ulifanyika utaratibu tu wa kumtoa ili mahakama iendelee. Na jinai kama unavyofahamu anaweza akashtakiwa wakati wowote kwa makosa hayo endapo investigation itafanyika, maana hatukuwepo na hatujaona na kujua kile alichokifanya mule ndani mbele ya waheshimiwa majaji kina fall sasa kwenye vifungu hivi ambavyo nimekutajia vya hiyo Penal Code section na 114 kifungu kidogo cha kwanza na zile paragraphs zake, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yanaweza yakatafsiriwa kwamba umeidharau mahakama, ikiwa ni pamoja na shahidi kuitwa mahakamani na kukataa kwenda, kutokutii amri halali ya mahakama, viko vitu vingi. Lakini kwa hili la kwake sasa, kwa kuwa hatukuwa ndani mule, inawezekana tafsiri ya haraka haraka kwa waheshimiwa majaji ilikuwa ni kwamba labda kosa lile halija attract sana wao kushughulika naye kimahakama kwa mujibu wa kifungu cha 114 kifungu kidogo cha kwanza. Lakini kwa namna tu alivyotolewa, hakukuwa na kifungo wala hakuna hiyo procedure ya contempt ambayo imefuatwa pale. Nadhani tu alimtoa ili shughuli zingine ziendelee, kwa sababu kama ni procedure ya contempt ingefanywa kabisa kwa mujibu wa sheria na kwa utaratibu wa kusikiliza mashauri kama ambavyo tunasikiliza mashauri mengine.
Okay, na katika hayo mazingira huenda sheria inasema atolewe nje, ndo kwa sababu huko ndani ya kuwa na hizo processes za kumfungulia mashtaka na kuhukumiwa, atolewe nje na askari magereza vile aondoke, ama huwa kuna utaratibu ambao kwa mujibu pia wa utekelezaji wa sheria wa jeshi la magereza huwa wanapewa kwa namna ya mtu anayefanya kile alichokifanya hata kama hajafanyiwa huo utaratibu wa kukutwa na hatia au kuhukumiwa.
Mahakamani huwa tuna askari wa mahakamani ambao sio askari magereza.
Yeah. Yeah.
Askari magereza wako pale kwa ajili ya nature ya shauri lenyewe, kwa ajili ya kumleta Mheshimiwa Lissu, lakini pia kuhakikisha ulinzi kwa mujibu wa taratibu zao wa mtuhumiwa wao. Mara nyingi na kwa uzoefu majaji huwa tu wanamtaka mtu aondoke. Kama akishindwa kuondoka, kunakuwa na askari wa mahakamani ambao mara nyingi hao ndio majukumu yao kuhakikisha mazingira ya mahakamani kunakuwa kuna order na taratibu zinafuatwa. Kwa hiyo kwa uzoefu ni kwamba tumezoea majukumu yale huwa yanafanywa na wale askari wanaokuwa assigned kuwa mahakamani. Sasa swala la wale walivyomtoa, kwa kweli hiyo imeleta picha nyingine, na sidhani kama ni utaratibu wa kimahakama kushughulika na wadau ambao wanakuja mahakamani kwa namna ile. Nafikiri tu ni kwa sababu wao walikuwepo pale na wakaamua kumtoa kwa namna hiyo ambao wamemtoa, lakini huwa tuna askari wa mahakama ambao yale ndio sehemu ya majukumu yao.
Okay, na katika hayo mazingira sasa, kama ikitokea wasema jinai huwa haifi, tofauti na majaji wao wanaweza kuwa wametumia hekima, wameona tu atolewe aondolewe. Kuna mtu yoyote ambaye anaweza akasimama akasema kwamba mimi nataka nimshtaki in personal huyu mtu, kwa maana labda ya jamhuri ama jeshi la polisi, au ni lazima mahakama yenyewe kupitia kwa majaji na uongozi wa mahakama ndo uone kuna haja ya kufanya hivyo?
Nani sasa huyo aliyetolewa?
Yani tofauti na majaji wao hekima yao labda imewaongoza tu wamtoe, mambo yaishie hapo. Je, kuna mtu yeyote kwa mujibu wa sheria anaweza akafungua shauri yeye aseme kwamba bana, mimi nataka nimshtaki huyo mtu ambaye anaonekana anabebwa hapo kwamba amefanya fujo, hata kama majaji wametumia hekima ya kuona kwamba hana kosa lolote?
Sasa ili uweze kushtaki lazima uwe na locus, uwe na miguu ya kusimama na kushtaki. Sasa huyo atakayeshtaki, kama anaweza kuthibitisha ana locus ya kumshtaki huyu bwana ni sawa, lakini sioni kama kuna mtu mwingine zaidi ya maana kosa la contempt mara nyingi linafanywa dhidi ya mahakama au amri za mahakama. Sasa akija mwingine ambaye sio mahakama au mdau wa mahakama na akataka kumshtaki huyu bwana, nadhani kuthibitisha miguu ya kusimama ili kuweza kushtaki kwa upande wake inaweza ikawa changamoto. Maana hili ni kosa linalofanywa dhidi ya mahakama au linafanywa ndani ya mahakama au pale mtu anaposhindwa kutii amri halali za mahakama, ndio hili kosa mara nyingi linakuwepo.
Yeah, okay.
Kwa hiyo wenye mandate zaidi ni mahakama ambayo ndio imedharauliwa.
Okay, na ikitokea katika yale mazingira kuna ile uwaga tunatishana ukifika mahakamani, je, iko na wenyewe kisheria kwamba ukileta usumbufu sheria inasema unaenda kupumzishwa labda masaa 6 ndo unaachiwa. Hiyo na yenyewe ikogo kisheria ama ni namna tu ambavyo watu wanaamua kutishana wawe watulivu pale ndani ya chumba cha mahakama?
Sijawahi kuona mtu akipumzishwa hayo masaa 6, lakini contempt ndio imejikita tu hapo na adhabu yake ni hiyo ya masaa, I mean, miezi 6 jela au faini ya 100,000. Lakini hayo ya kupumzishwa nafikiri ni kama huyu tu, labda utolewe basi proceedings ziendelee bila kuwa na usumbufu.
Na waliomtoa wana haki ya kuendelea kumshikilia au wanapaswa kumwachia kwa sababu oda ilikuwa ni atolewe tu? Unaweza kuta wao walienda mbali wakaamua kumshikilia.
Hawana haki ya kumshikilia unless kama kuna maelekezo tofauti, lakini kama hakuna amri ya kumfunga au kulipa faini, hawana haki ya kumshikilia.
Na hiyo amri inatolewa na mahakama pekee, sio?
Mahakama ni mahakama, yes.
Hasa kwa mapendekezo yale ya majaji waliokuwepo kwenye kesi husika.
Ndio maana hao ndo wana mandate ya kusema huyu mtu kitendo alichokifanya kina amount to contempt. Kwa hiyo bila amri ya mahakama hawana haki ya kumshikilia.
Na hadi
Itakuwa wamemtoa nje.
Na hadi situation ina
Nafikiri watakuwa walimwachia baada ya kumtoa nje ya geti.
na ndo maelekezo yalikuwa ya pale. Kwa hiyo watu watarajie au tunatarajia kwa mujibu wa hii sheria kwamba huyo mtu baada ya kutolewa ndani ya nje ya geti basi aendelee na shughuli zake.
Tunategemea hivyo. Lakini kama ame yes, asante sana Korumba.
Nakushukuru sana. Lakini kama malizia na hiyo.
Labda kama kulikuwa kuna oda ya kumuarrest kwamba apelekwe polisi ili taratibu zingine zifate, labda. Lakini ndio maana nasema kwa kuwa tuna fact chache hatukuwepo mule, tunashindwa kuingia in details.
Yeah. Na la mwisho ambalo ni kwa umuhimu wake, kuna interview moja nimeona imepandishwa Global TV na wenzetu ambao walikuwa pale mahakamani. Kuna ndugu alikuwa anazungumzia na wafuatiliaji wanaweza wakafuatilia kupitia mitandao yetu ya Global TV wataiona hiyo. Anasema yule ndugu alikuwa hajui taratibu za kimahakama, ndio maana alishauti wakati wameingia wale majaji, akasema waamuzi mwachieni Lissu. Kutokujua sheria kule kunaweza kuwa ni kinga pia kwa mtu mwingine kuona kwamba labda ukienda hujui unaweza ukaonewa huruma.
Mwandishi msomi, kutokujua sheria sio kinga wala sio utetezi. Hiyo haiwezi kuwa utetezi.
Okay, nakushukuru sana ndugu yangu.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa.
Utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.